Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Asante, asante mtangazaji. Zaidi tu mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Tumepokea maoni ya wengi wakiomba tuweze kuzungumzia tena juu ya habari ya UTI. Leo nitaenda kuzungumzia kwa kifupi sana juu ya habari ya UTI na jinsi ambavyo unaweza ukakimbizana na UTI na ukaepukana na ile tunayoita UTI sugu. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali afya zetu, pengine ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya au kutokuona umuhimu wa afya zetu. Zaidi ya yote, nini maana ya UTI? UTI ni kifupi cha neno la Kiingereza la kisayansi lenye kirefu cha Urinary Tract Infection, ambapo Kiswahili chake ni infection au mwambukizo katika njia zinazohusika na mfumo wa mkojo. Inaweza ikawa ni urethra, inaweza ikawa ni ureter, au ikawa tu moja kwa moja katika habari ya figo, maana zote hizo ni njia za mkojo. Na kwa bahati mbaya, wanawake ndio wamekuwa wakiteswa na UTI, wanawake pamoja na watoto. Zaidi ya yote, katika UTI kuna vyanzo vingi na vimelea hai vingi vinavyoweza kusababisha UTI. Moja kati ya kimelea maarufu ambacho kimekuwa kisababisha UTI kwa kiwango kikubwa ni hiyo wanaita E. coli. E. coli ni kimelea hai ambacho kimekuwa ni chanzo kikubwa cha UTI hususani katika nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo pia nchi yetu ya Tanzania. Dalili za UTI ni kusikia maumivu makali chini ya kitovu. Aidha, pale unapohisi haja ndogo unaanza kujikuta unapata maumivu makali chini ya kitovu. Wakati fulani unajikuta unapoenda kupata haja ndogo unapata mkojo ambao ni wa moto sana, mithili kama unapata maji ya moto. Lakini wengine UTI ikizidi, unakuta hata anapotoa ile haja ndogo basi anaungua, anaungua kabisa na michubuko inatokea na anakuwa anasikia maumivu. Sasa kwa bahati mbaya, inapozidi zaidi, inaweza ikakusababishia hata wakati fulani unakojoa au unapata mkojo wenye usaha au vimelea vya damu ambayo ina namna fulani hivi kama usaha kwa wanaume na kwa wanawake pia. Lakini pia kwa wanawake kumekuwa na changamoto nyingine kubwa. UTI imekuwa ikiwasababishia kuwashwa katika via vya uzazi. Sasa mwasho ule ukijaribu kuukuna, unapojikuna inakutengenezea mrejesho chanya, yaani mrejesho chanya wa kujikuta unatamani kujikuna mara zaidi na zaidi, na baadaye pia huwatengenezea michubuko na baadaye inasababishia namna fulani ya rangi nyeusi. Lakini vivyo hivyo wengine inasababishia kutengenezeka kwa uchafu mzito mweupe katika via vya uzazi, inamsababishia hata nyonga zinauma, kiuno kinauma kwa hali isiyo ya kawaida. Hata kwa wanaume masuala ya kiuno yamekuwa yakijitokeza, lakini pia wengine kuwasababishia homa, yaani unajikuta unapata dalili zote za homa homa, lakini unapoenda kupima malaria unaambiwa hauna malaria. Lakini vivyo hivyo unakuta kwamba domo ni mchungu, wakati fulani unaanza kujikuta joto linapanda. Wengine pia hata anapoteza hamu ya tendo la ndoa kwa kina baba na kina mama pia. Sasa inapofikia hatua hiyo, wengi huenda kupima na anaambiwa kwamba ni UTI. Athari namba moja ya UTI kwa upande wa kina mama ni kusababisha mwanamke asiweze kushika ujauzito kwa wakati. Ikiwa umekuwa na tatizo ambalo umeambiwa na UTI muda mrefu, mara kwa mara umeambiwa na UTI, na kwa bahati mbaya imekuwa ikikutengenezea hiyo miwasho katika via vya uzazi, wakati fulani kujikuta unatoka uchafu mzito mweupe katika via vya uzazi mithili ya usaha, mithili ya maziwa ya mgando, na umejaribu kufika kliniki nyingi, umetumia dawa, lakini bado tatizo hilo limekuwa likijirudia rudia, jua kwamba inaweza ikawa ni sababu ya UTI, na kama imefikia hatua hiyo sio nzuri.
Inaweza ikakusababishia usishike ujauzito kwa wakati, inaweza ikakusababishia hata unapokutana na mwenzi wako usiweze kuhisi ile hisia ya tendo lenyewe. Sasa unakuta kwamba inakutengenezea athari ambazo pengine baadaye inaweza ikakuletea madhara makubwa pia hata katika ndoa, kwa sababu wakati wote wewe hauko tayari na mwenzako yuko tayari, basi unakuta kwamba inaweza ikaleta changamoto nyingi katika ndoa. Wengi ambao tayari wamepata maambukizi ya UTI tumekuwa tukijitahidi kuwashauri na kuwaelekeza usafi. Sasa utajikuta kwamba kila nyakati lazima usirudie nguo ya ndani na uvae hata nguo ya ndani zaidi ya 2 mpaka 3 kwa siku, ambapo sasa inaweza kupelekea hasara ambayo kipato pia kinazidi kushuka. Lakini vivyo hivyo UTI inasababisha vipi kuto kuweza kushika ujauzito? Kisayansi au kitaalamu tunasema kwamba infection, mwambukizo, wadudu wale wanapokuwa wameenda kutengeneza maambukizo katika via vya uzazi, inaenda katika sehemu ya mirija ya uzazi, yani fallopian tubes. Inapoenda katika sehemu ya mirija ya uzazi, ina tabia ya kutengeneza vivimbe vivimbe ambavyo vinafanya ile fallopian tubes inakuwa thick, yani inakuwa nyembamba zaidi. Sasa wakati baba anapokuwa ametoa mbegu, basi zinakuwa haziwezi kupita kwa wakati. Katika hilo tatizo watu wa sayansi wanaita salpingitis, ambayo inasababisha mwisho wa siku baadaye mpaka mirija ya uzazi inaziba, yani kublock kwa mirija ya uzazi. Najua kwamba ni wakina mama wengi ambao wamefika katika vituo vya afya vingi wakifuatilia juu ya habari ya matatizo ya kuziba kwa mirija ya uzazi, lakini walio wengi wamekuwa hawajui nini sababu inasababisha mirija ya uzazi inaziba. Jibu dogo tu la haraka ni hilo kwamba ikiwa umekuwa na miambukizo katika sehemu za via vya uzazi, katika sehemu za njia za mkojo, vijidudu vile vinaweza vikaenda kutengeneza infection, yani mwambukizo katika mirija ya uzazi, na ikatengeneza vivimbe vivimbe vikaja katika mfumo wa hizo salpingitis au vikaja katika mfumo wa PID, yani pelvic inflammatory diseases, na ikakutengenezea changamoto kubwa ya kuziba mirija ya uzazi au kutokuweza kushika ujauzito kwa wakati.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.